Nilipokuwa nazungumzia daraja, nilizungumza tu faida na sasa ukombozi wa matatizo yenu, lakini kwa kweli nataka niwapongeze mainjinia wetu. Daraja hili hapa miaka yote tumeshindwa kulijenga kwa sababu ya gharama, na ilikuwa lazima tupate milioni 500. Ilikuwa lazima tutafute mahali pengine huko milioni nyingine tupate 500. Kumbe mainjinia wetu kwa usomi wao wana uwezo wa kujenga daraja la kudumu kwa gharama ndogo. Hili limejengwa kwa milioni 100. Injinia huko wapi TARURA? Njoo hapa na mainjinia wenzako wote mje hapa. Muone. Si mmewaona eh? Tuwapigie makofi. Mainjinia kwa kweli nawapongeza sana kwa ubunifu. Nataka niwaambie, serikali inagharimia fedha nyingi kujenga madaraja kwa gharama kubwa sana. Kumbe tuna Watanzania wabunifu tunao humu humu, tunaishi nao, wana taaluma zao, wana ubunifu wao. Leo mmejenga daraja hili na lile la msingi. Basi vizuri, mimi nawapongeza sana, endeleeni na ubunifu huu na kupitia vikao vyenu vya TANROADS, vikao vyenu vya TARURA, hii taaluma hii muifikishe kwa mainjinia wengine, ili kila injinia kwenye mkoa wake atafute fursa ya mawe tu, na mawe yamejaa kwenye maeneo yetu. Wakati mwingine hayana kazi, kumbe yana kazi ya kujenga na madaraja makubwa kama haya ya kudumu kama hivi kwa gharama nafuu. Tutajenga madaraja kwenye vipito vyote kwa utaalamu huu. Jana nilikuwa Mtoa kule kituo cha afya, kutoka Shelui unaingia ndani kilomita kama 10, 5, 6, 7 zile. Kuna mito miwili mikubwa ambayo mvua ikinyesha hapiti mtu, tunahitaji daraja. Kumbe mfumo huko tunashindwa daraja lile kwa linahitaji milioni 900. Mimi najua nyinyi mtajenga kwa milioni 100, milioni 100. Ili mradi nyie ni wa mkoa mzima. Na Mheshimiwa Rais, kama hawa ni wa Mkalama tu, hebu wapeleke pale Mtoa waangalie lile daraja kwa teknolojia hii shilingi ngapi? Mawe yako kwenye eneo la Wembere yako mengi tu, malori tunayo, wataalamu hawa waende wakaanze ujenzi na lile daraja la Mtoa kwa utaratibu huu.